Mpenzi msikilizaji, na kukaribisha kwenye Simulizi Club, na leo tunaendelea na simulizi yetu nzuri kabisa inayokwenda kwa jina la Machozi ya Usaliti, sehemu ya 8. Mwandishi wa simulizi hii ni Nyemo Chilongani. Namba zake za simu ni 0718 069269. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23, na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Msimulizi wako ni mimi LevyZeVoice. Sehemu ya 8. Nikahisi kulikuwa na kitu, nikajiambia inawezekana Kelvin alijua kama namsaliti, hivyo alihitaji kujua ukweli wa kile kilichotokea. Sikutaka kubishana naye, nilitakiwa kukubaliana naye na kwenda kuonana naye huko. Eneo ambalo alichagua ni kwenye mgahawa wa Karembezi. Alipaona kuwa ni sehemu nzuri ambayo tungeongea mambo mengi sana kuhusu uhusiano wetu. Majira ya saa 10 akanifuata nyumbani na kunichukua kuondoka kuelekea huko. Njiani alionekana kuwa mwenye furaha mno. Hakuonekana kama alikuwa na jambo zito ambalo alitaka kuzungumza nami. Njiani tuliongea mambo mengi sana, huku kila mmoja akionekana kuwa na furaha. Japokuwa sura yangu ilionyesha ni kwa namna gani nilikuwa na furaha, lakini ukweli ni kwamba moyoni mwangu nilikuwa na maswali mengi juu ya mazungumzo ambayo tulitakiwa kwenda kuyaongea. Nilianza kufikiria mambo mengi kuhusu Innocent. Nilihisi kabisa inawezekana mwanaume huyo ndiyo alikuwa sababu kubwa ya Kevin kuniita na kunitaka kwenda kuzungumza. Tulichukua kama dakika 45 na hatimaye tukafika mahali husika na kwenda kukaa sehemu huku tukipigwa na upepo kutoka baharini. Tukaagiza chakula na vinywaji, tukala na kunywa. Kelvin alikuwa mwanaume mwenye akili sana. Alinitaka sana niwe huru, nile nishibe na ndio aanze kuzungumza na mimi. Baada ya kumaliza na vyombo kutolewa, sasa akaanza kuongea. Unahisi mimi ni mwanaume sahihi na wa kuwa nawe? Aliniuliza swali hilo. Hakika lilinishangaza sana. Kulikuwa na maswali mengi ya kuniuliza, lakini sio hilo. Huyu Kevin nilimpenda, nilitamani sana nioe, japokuwa moyo wangu wakati mwingine ulikuwa unamfikiria mwanaume mwingine, na mbaya zaidi nilikwisha mvulia nguo na kuuona utupu wangu. Kwa nini umeniuliza hivyo? Nilijikuta nikiuliza. Hujanijibu, lakini wewe ni mwanaume sahihi kwangu kabisa. Ndiyo. Sawa. Unahisi wewe ni mwanamke sahihi kuolewa na mimi? Alinitupia swali jingine. Sasa hili lilikuwa gumu kujibu. Lilikuwa moja ya maswali yaliyokuwa na mitego sana. Kwanza kabla ya kujibu nikamwangalia mwanaume huyo. Ni kama sikumuelewa alikuwa akimaanisha nini. Kwa kweli, kwa kuwa nilichokuwa nakijua ni kwamba alinipenda na kunivisha pete. Sasa kama sikuwa mwanamke sahihi, ningevalishwa pete? Mimi ni mwanamke sahihi kuolewa na wewe, nilimjibu. Sawa, naomba nikuulize swali la mwisho, aliniambia. Uliza tu. Unahisi upo tayari kuolewa na mimi? Aliniuliza. Ndiyo, nilimjibu haraka haraka. Sawa, nilitaka kufahamu hilo, na kama unaona unastahili kwa yote hayo, badilika, rudi na kuwa kama zamani, aliniambia. Akachukua glasi ya juisi na kuanza kunywa. Maneno hayo yakanifanya kuwa kwenye msongo wa mawazo. Nikaendelea kuhisi kwamba inawezekana huyu Kevin aligundua lililokuwa limetokea, kitu kilichompeleka kuniambia maneno hayo. Sikuwa na furaha, nilibaki kimya huku nikimwangalia. Alinivuruga kupita kiasi, na muda mwingine nilianza kuhisi kulikuwa na kitu kibaya ambacho kingetokea mbele ya safari. Nibadilike? Nibadilike kivipi? Kwani nilikuwa nafanya mambo gani mabaya mpaka niambie nibadilike? Nilijiuliza maswali hayo na mengine mengi tu, lakini ukweli sikupata majibu yoyote yale. Tunaendelea kupiga stori na baada ya kumaliza tukaanza kurudi nyumbani. Kwa kweli sikuwa na furaha kabisa. Nilikuwa najitamba muda mwingi kwamba Kelvin alikuwa akinipenda sana. Asingeweza kufanya lolote lile mbele yangu.
Lakini kwa hayo aliyokuwa yametokea, nikahisi kabisa nilimhitaji sana mwanaume huyo na sikutakiwa kumpoteza hata kidogo. Ndani ya gari kila mmoja alionekana kuwa na furaha tele, lakini kichwani mwangu bado nilikuwa na mawazo tele kuhusu huyu Kevin. Bado nilikuwa nikijiuliza kwa kile kilichotokea, ilikuwaje mpaka niambie maneno hayo. Akili yangu iliniambia kwamba inawezekana huyu Agnes alimwambia Kevin kila kitu kilichotokea kati yangu na Innocent. Sasa nikajisemea ni lazima nimfuate nyumbani kwake, nikaongee naye na ikiwezekana kumchamba. Maisha ni mazuri sana ukiwa na mtu akupendaye, aliniambia Kevin huku akiendelea kuendesha gari. Sana. Unajisi kabisa kukamilika, nilimwambia. Juliet, naomba nikwambie kitu kimoja, mchumba wangu, aliniambia baada ya stori nyingi. Hapo tulikuwa tumekaribia kufika nyumbani. Kitu gani tena mpenzi? Siku zote tamani kuolewa na mtu anayekupenda, ila sina mtu unayempenda, aliniambia huku akiniangalia machoni. Unamaanisha nini? Ukiolewa na mtu anayekupenda kweli anakupenda, ila ukiolewa na mtu unayempenda huna uhakika kama naye anakupenda, aliniambia baada ya kumaliza. Akafungua mlango, kwani tayari tulikwisha fika nyumbani. Akaja upande wangu na kunifungulia mlango. Nikateremka. Si mimi tu, bali hata wewe ungechanganyikiwa kama nilivyochanganyikiwa. Sikujua Kevin alimaanisha nini hasa mpaka kuniambia maneno hayo ya mwisho. Je, alijua kabisa kwamba kwa kipindi hicho sikuwa nikimpenda kama zamani? Ama kama alijua hivyo, ina maana mwisho kabisa alitaka kuniacha na kumfuata mtu aliyekuwa akimpenda? Sasa kama angefanya hivyo, ningewaambia nini mashoga zangu ambao tayari nilikuwa nimekwisha tamba mbele yao kwamba ningeolewa? Ila umenifurahisha sana, nilimwambia Kevin, akabaki akitabasamu tu. Kwa sababu gani? Yaani umenichanganya. Hamna mpenzi, wakati mwingine kama wachumba tunatakiwa kushauriana, aliniambia na kunishika mkono, akaanza kunipeleka ndani. Tulipofika ndani tulikuta wazazi wangu, akazungumza nao huku akionekana kuwa na furaha tele na kuondoka nyumbani hapo. Nilikwenda chumbani huku kichwa changu kikiwa na mawazo tele. Sikujua ni kipi hasa kilichokuwa kikiendelea kwa Kelvin. Ni ghafla sana alibadilika na kuanza kunionyesha dalili kwamba alifahamu kila kitu. Huku nikiwa nafikiria hayo yote, nikaanza kukumbuka kuhusu yule mwanaume nilikuwa nimemuona baada ya kutoka kwa Innocent. Niliendelea kusisitiza kwamba inawezekana alikuwa Kevin na alijua kabisa kama nilimcheat kwa mwanaume mwingine. Kabla kumpigia simu Agnes, ni kama ni jambo jema kwanza kumpigia Innocent kwa lengo la kuzungumza naye. Nilitaka kujua kama aliona dalili ya kufuatiliwa na Kevin. Nilitaka aniambie ili nijue kwanza. Innocent, nilimuita baada ya kupokea simu. Niambie mke, aliniambia. Basi nikajisikia furaha moyoni mwangu. Kuna lolote huko? Lipi mama? Labda kufuatiliwa na mtu, manake ninaanza kuhisi kama Kevin ananifuatilia, nilimwambia. Kevin ndiye nani? Mchumba wangu. Hapana, hakuna lolote lile kabisa. Yep. Basi sawa. Nikakata simu. Sasa mtu aliyekuwa amebaki alikuwa ni Agnes. Nilitakiwa kuzungumza naye, na jambo jema alikuwa kuongea naye kwa simu, bali kumfuata nyumbani na kuzungumza naye. Nikampigia simu na kumuuliza alipokuwa. Akasema nyumbani. Nikaondoka na kumfuata huko. Sikuchukua dakika nyingi, nikafika na kuingia ndani. Tukakaa na kuanza kuzungumza. Nilimwambia kila kitu kilichotokea. Kama ambavyo nilishangaa mie, basi hata naye alishangaa. Aliniambia inawezekana kabisa huyo Kevin alijua kilichotokea. Amejua? Amejuaje? Nilimuuliza. Hapo sijui, ila umeonyesha dalili nyingine zozote zile? Hapana. Haiwezekani. Itakuwa amejua tu umepata mwanaume mwingine. Manake sisi wanawake tukipata bwana wa nje tunabadilika. Umeanza kuonyesha dalili hata kama hutaki kuniambia, najua utakuwa umeanza kuzionyesha tu.
Aliniambia Agnes. Alichokisema kilikuwa kweli kabisa. Nilianza kuonyesha dalili za kutotaka kuwa naye. Sikuwa nikimjali kama zamani. Si unakumbuka alikuwa akinipigia simu, lakini sikuonekana kujali. Mara akiniambia hili na lile sifanyi. Hapo Agnes akanifumbua macho kwamba ni kweli nilibadilika, na hilo ndilo lilimfanya Kevin kuhisi kabisa nilikuwa nikimsaliti kwa mwanaume mwingine. Sasa hilo lilionekana kuwa tatizo kubwa, lakini nadhani kulikuwa na tatizo jingine kubwa lililokuwa likija mbele yangu. Angechukua uamuzi gani baada ya kugundua hilo? Ataniacha? Nilijiuliza. Hapana, hawezi, ananipenda sana, nilijijibu mwenyewe. Sikutaka kukaa sana kwa Agnes, nikaondoka huku nikiwa na majibu kwamba kuambiwa maneno mengi yale na Kevin ni kwamba tayari nilimwonyesha dalili za kutotaka kuwa naye. Yaani kuna vitu nilivyokuwa nikimfanyia tayari kulimuonyesha kulikuwa na jambo lilikuwa likiendelea. Ni mwezi mmoja ulipita tangu siku ile nilivyozungumza na Agnes. Kwa kweli sikuweza kubadilika hata kidogo, kwa sababu bado kila siku Innocent alionyesha kunipenda na kunijali, japokuwa alikuwa na mwanamke wake. Alinipa muda mwingi, sikujua kama alikuwa akifanya hayo yote kwa sababu tu aendelee kupata nafasi ya kunichezea kingono. Mpaka muda huo nilifanya mapenzi na Innocent mara nyingi mno kuliko hata Kevin. Kila alipokuwa akinihitaji nilikwenda bila kisingizio chochote, lakini kwa Kevin kila alipokuwa akinihitaji nilimwambia sababu nyingi, na kwa kweli sikujilaumu hata kidogo. Maneno yangu kila siku kwake ni kwamba hakutakiwa kuwa na hofu, kwa kuwa ningekuwa mke wake angenifanya atakacho bila hofu yoyote ile. Kwa upole wake Kevin alikuwa akikubaliana nami na kuendelea na mambo yake. Niliendelea kuwaambia marafiki zangu kwamba hatimaye nilikaribia kuolewa. Nilizungumza na Kevin, aliniambia baada ya miezi 3 tungefunga ndoa takatifu kanisani. Nikawa na hamu sana ya kuolewa na mimi niwe na heshima yangu kama mwanamke. Wakati nikiendelea kusubiri, ndipo siku ambayo sitokuja kuisahau maishani mwangu ikatimia. Nakumbuka siku hiyo Kevin alinipigia simu asubuhi sana na kuniambia siku hiyo alitaka kusherehekea nami siku yake ya kuzaliwa. Yaani nilijisikia vibaya sana. Kwa mtu kama Kevin hakutakiwa kunikumbusha kuhusu siku yake ya kuzaliwa. Nilitakiwa nifahamu hilo mapema sana. Alichokisema ni kwamba alitakiwa kusherehekea katika ukumbi mdogo wa hoteli ya Serena. Hivyo nilitakiwa kwenda na marafiki zangu. Haina shida, nitafika mpenzi, nilimwambia huku nikionekana kuwa na furaha. Yaani hiyo ilikuwa siku nyingine ya kufurahia penzi letu. Naomba mama na baba wawepo, aliniambia. Kwa nini? Hii ndio siku yangu ya mwisho ya kuzaliwa kuwa kwenye uchumba. Mwaka ujao tutakuwa tushaoana. Nataka nifunge nao pamoja, aliniambia. Lilikuwa wazo zuri sana kwangu, nililipenda na hivyo kutaka kuwaambia wazazi wangu kuwa walitakiwa kuwepo kwenye sherehe hiyo ndogo. Nipo bize sana, hivi tunaweza kumpata hata mpiga picha? Aliniuliza. Hilo pia halina tatizo, ila bei elewana naye wewe. Najua wanawake mna ushawishi wa kufanyiwa bei ndogo, aliniambia. Haina shida, nitamtafuta. Niliona hiyo ndio nafasi ya kumpa dili nono Innocent. Sikutaka kuchelewa. Haraka sana nikampigia simu na kumpa dili hilo. Alifurahi sana na kuniambia angefika mahali hapo mapema sana. Baada ya kukubaliana naye, nikampigia simu Kevin na kumwambia kiasi alichokuwa akihitaji. Hapakuwa na tatizo. Haraka sana kanitumia nami nikamtumia Kevin tena pesa cash kabisa.